DUG TV1.
Harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi pamoja na DUG TV1. Miski ya Roho, unachomokaje?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji mpendelevu wa channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Na tumai kwamba ni kipindi chako pendwa ambacho utakuja kufarijika nacho, we ambaye ni mpenzi wetu na tuwekea uaminifu kwa kutufuata na kutufollow usiku kama vile mchana. Na leo unavyoniangalia siko mwenyewe katika studio yetu hii, nimetembelea ofisi ya Al-Imdadi hospitalini hapa ambako nilikwambia nitakuja kuzungumzia habari hospitali tunaopatikana nao katika mji wetu huu wa Bukavu. Na mbele, kabla sijazungumzia habari ya hospitali, ni kuombe mtazamaji, comment yako, like yako na subscribe yako ni moja ya kutufanya sisi tuendelee na kupata mapenzi makubwa ya kubuni mambo mazuri katika mji wetu huu wa Bukavu. Mimi mtangazaji wako ni Upanga wa Radi nikiwa na Alhaji Mkoko. Tunamfahamu katika jina hilo la Alhaji Mkoko, lakini kwanza nimkaribishe mwenyewe atupe mengine majina yake mazuri ambayo tutakuja kufarijika nayo na wapi ametokea. Na mzee, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina nafahamika kama Juma Almasi Mkoko Njibu. Mimi ni mtu asili ya Lomami, province ya Lomami. Kabila yangu mimi ni Msonge Mwikalebwe.
Nadhani tayari mzee tunaye, tumemsikia majina yake na natumai kwamba utakuwa umemfahamu vizuri na maeneo yake ambako ametokea. Lakini mzee, tuko nawe katika mji wetu huu wa Bukavu. Ni lini umeingia katika mji huu wa Bukavu?
Alhamdulillah, mimi na takriban karibu miaka 40 katika mji wa Bukavu. Na tangia nilipofika katika huu mji wa Bukavu, kwa kweli kuna mambo mengi ambayo mimi nimefanya kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu.
Na vile vile kwa kuwa tayari umeshaingia, kwa kuwa umefanya mambo mengi ya dini, na sisi tumekuja hapa kwa mahaba ya dini ya Uislamu, kwa kutaka kujua baadhi ya mambo ambayo umeyafanya, hususan katika jambo ambalo tumeliona linaleta picha nzuri katika mji wetu huu wa Bukavu. Tulitaka tupate taswira ya hospitali hii ya Al-Imdadi. Hospitali hii ya Al-Imdadi ni hospitali ya Kiislamu au vipi?
Kwa ujumla hospitali ya Al-Imdadi ni hospitali yenyewe ambayo kazi yake kubwa sana ni kusaidia wananchi wenyewe ambao hawajiwezi. Kwa sababu katika nchi yetu ya Kongo matunzo yana gharama nyingi sana, kiasi ambacho kuna wengine wanashindwa kwenda mahospitalini, wanafia majumbani. Kwa hiyo makusudio ya ujenzi wa hii hospitali ya Al-Imdadi ni kusema kama isaidie wale watu ambao hawajiwezi.
Kwa hiyo ni kusema kwamba kwa ufupi hospitali haielekei imani fulani.
Hospitali hii kwa kweli kwa ujumla haichagui rangi, haichagui kabila, haichagui dini. Hospitali hii inaangalia watu ambao kwa ujumla wasiojiweza ili waweze kupata matibabu mazuri kama jinsi wale ambao wenye kujiweza wanavyoweza kupata matibabu mazuri.
Kwa hiyo na Al-Imdadi yenyewe inamaanisha nini na ni nini Al-Imdadi yenyewe?
Al-Imdadi kwa maana yake kwa ujumla ni wasaidizi. Ndio maana ya Al-Imdadi, wasaidizi. Kwa hiyo hospitali hii hapa iko kwa ajili tu ya kusaidia sana watu ambao hawajiwezi.
Mtazamaji, tunaelekea pazuri pale ambako naamini kwamba utakuwa umepahitajia, maana naamini kwamba kuna watu ambao wameona video wakatamani sana nije niongee na Alhaji Mzee Mkoko kwa ajili ya clip ambayo imepita. Lakini kabla sijaingia hapo, nilikuwa nataka nijue mzee wangu, hii Fondation Al-Imdadi umeipataje, imekufikiaje katika nchi yetu hii ya Kongo?
Hii Fondation ya Al-Imdadi mimi nilianza kuwa nao katika mazungumzo, katika kufanya maombi tangu mwaka 2004.
Na wakati ulipokuwa katika maombi hayo ulikuwa unafanya ya wewe na Al-Imdadi, hakuna kundi ambalo ulikuwa umelitengeneza hapo wewe?
Kundi nilikuwa sijalitengeneza, kundi nilikuja kuliunda ilikuwa mwaka 2006. Ndio nikaunda hichi kikundi kinachoitwa Congo Islamic Relief. Lakini kabla ya hicho kikundi cha Congo Islamic Relief nilikuwa nimeunda kikundi kinaitwa Bukavu Islamic Relief. Hichi kikundi kwa kutaka kukijua zaidi ni kusema ndicho kikundi chenyewe ambacho kiliweza kujenga Nidunga Klasi tano na kufanya rehabilitation ya zile klasi tatu ambazo ziko pale katika kiwanja cha Nidunga.
Mashallah, kumbe Nidunga na wewe vile vile mzee umepambana katika hiyo hali. Allah akulipe kila la kheri. Nadhani mtazamaji ambaye ulikuwa hujajua misingi ya Nidunga imetoka wapi, tayari tumepata majibu. Ni Bukavu Relief,
Bukavu Islamic Relief.
Bukavu Islamic Relief. Naam, inshallah. Nadhani ni moja katika kundi ambalo mzee alikuwa nalo, na hili kundi nilikuwa nataka nilifahamu kwa sababu nasikia kwamba kuna kundi lingine linaitwa Siro. Hilo Siro nilikuwa nataka nielewe Bukavu Muslim Relief na hiyo Siro, kipi kimeanza mbele ya kingine?
Bukavu Islamic Relief ndio ilianza kabla ya kuundwa kwa Congo Islamic Relief. Hii Bukavu Islamic Relief mimi nafikiri Mheshimiwa Sudi Shabani anaifahamu vizuri sana. Hivyo hii Bukavu Islamic Relief niliunda wakati Sheikh Sudi Shabani alikuwa representant regional wa Bukavu wa province ya Sud Kivu. Yeye ndio alikuwa representant regional akifuatiwa na ashwe wake alikuwa ni Athman Kasongo. Kwa hiyo nilivyokiunda hichi kikundi, yeye mwenyewe Sudi Shabani anajua nilienda Kigali nikamchukua, nikaenda nikachukua pesa nikazileta mpaka hapa, nikasimamia ujenzi mpaka nikamaliza zile klasi zote zile ambazo zilikuwa pale zinapatikana katika shule ya Nidunga. Kwa hiyo mwenyewe Sudi Shabani anaelewa vizuri zaidi, na kutokana na jinsi alivyoongea yeye bwana Sudi Shabani kusema kama kuna mtu alikuja akafika hapa akaenda akawaona, akamwona yeye Sudi Shabani, akamwona bwana Tuna Huseni, ndio wakaweza kuunda hichi taasisi ambayo inaitwa Congo Islamic Relief. Si kweli. Congo Islamic Relief mimi niliunda, tena niliunda wakati wageni wangu wanakuja, kwa sababu nilikuwa nishawaambia tangu 2004 nilikuwa nimewambia kama mimi kuna kikundi changu ambacho kinaweza kikashirikiana na Al-Imdaad Foundation kwa sababu ya ujenzi wa hospitali. Kwa hiyo pinde walivyopata confirmation na kukakuwa huyo mtu ambaye wenyewe alimtaja kama ni diplomatic, alipokuwa amefika kule Afrika Kusini aliweza kutaja jina langu na wale wakamwambia kama huyu hili jina sio mgeni kwetu, tunamfahamia, na ndipo wakapata nguvu ya kuweza kuja Kongo kuja kutembea ili tuonane nao. Na pinde tulivyoonana nao ndipo wakati mimi niliunda hichi kikundi kikaitwa Congo Islamic Relief Organization, na kama unavyoona ni jina la Kiingereza. Wandugu zangu wenyewe ni Wafaransa na mimi nimesoma Kiingereza, niko na Bachelor of Science ambayo nilisomea katika University of Nairobi.
Naam, asante. Nadhani kwamba mtazamaji tuko na wewe hatua kwa hatua na tunafikia malengo ambayo tulitamani kuweza kuyafahamu. Na hapa mzee wangu kuna kitu ambacho umekigusia cha Siro kuweza kuzungumzia jambo la Al-Imdaad, na ambayo tulikuwa na mzee wetu Bwana Sudi amenizungumzia kuhusiana na Al-Imdaad pamoja na Siro, na hususan akiongea pointi hili la hospitali. Lakini kabla ya kuingia kwenye pointi ya hospitali, nalisikia kwamba kuna kipindi ambacho Siro ilituma wanafunzi South Africa kusoma. Sijui jambo hilo unalipokeaje na unalifahamu vipi?
Mimi siwezi kusema kama Siro ndio ilituma, kwa sababu ukisema kama wewe ndio ulituma, maana yake ni kusema kama wewe mwenyewe ndio ulitafuta ile burse, wewe ndio utafuta pesa za kuweza kuwalipia tiketi ya hao kutoka hapa Bukavu na kwenda Afrika Kusini. Mimi nafikiri burse mimi ndio nilitumiwa. Na mimi ndio nilichagua watu ambao watakaoenda. Ilikuwa ni burse ya watu 11. Lakini kwa sababu ya udhaifu na umaskini watu wengi walikuwa hawana uwezo wa kupata passport. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kupata passport tu za watu wanne. Hao watu wanne ndio walikwenda. Yeye Bwana Sudi Shabani alichagua watoto wake wawili, na mimi nikachagua mtoto wangu, na Bwana Metoa akaja akaniomba, nikamwambia hakuna matatizo yote, tafuta pasipoti. Na pindi aliweza kupata pasipoti, basi ikabidi hao watu waondoke waende Afrika Kusini, na shughuli zote za wenyewe kusafiri, kupata visa, unasikia, mimi ndio nilifanya. Nilipoteza pesa zangu kupatia yeye Haji Meto kwenda Burundi, aenda akatafuta visa Burundi, Burundi ikashindikana, nikatoa pesa zingine nikampatia, akaenda Kigali. Kafika kile Kigali, alhamdulillah, visa ikapatikana. Kwa hiyo Tukangoja pesa zenyewe ambazo zilizokuja kutoka kwa Al Imdaad Foundation karibu dola 7,500. Hizi dola 7,500 ndio zilikuwa za kulipa caution money tunaita na matiketi zao.
Naam, nadhani hapa tutakuwa tumepata jawabu nzuri kwa watu wasemaji waliokuwa wanazungumzia kuhusiana na safari ya wanafunzi kwenda katika maeneo waliokwenda kusomea, kwa sababu nadhani kunaweza pakawa labda tashwishi fulani, mtu akasema wakati mmetuma wanafunzi nyote hapo mkaa katika ushirika wa labda wa Siro, kama sijasahaulika hivyo, pengine labda watasema hivi mlikuwa kwenye ushirika ndio maana walisema kwamba Siro iliwatuma. Wewe kama ulifanya jitihada yako kipindi hicho, ulikuwa mwanamemba wa Siro nadhani, na ulipotoa saini yako ulitoa kama nani?
Ni kusema kama hizi burse za hao wanafunzi zilikuja kabla ya kuundwa hata kwa kikundi taasisi ya Siro. Unasikia? Kwa sababu taasisi ya Siro imekuja kuundwa wakati hizi burse zimeshakuja. Kwa hiyo zikawa zinafuatana. Burse zimekuja na tunaunda nani kikundi cha Siro. Lakini kwa sababu mimi ndio nilikuwa ni mzungumzaji na nilikuwa nafahamika katika
Walikuwa wanakuita kama interpret, sijui wao jinsi wanazungumza kwa interpret.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo, si kweli kabisa. Unasikia? Si kweli kabisa, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli kabisa, yeye Sudi Shabani mimi nisingempeleka Kigali, hatungeenda naye Kigali kama nani, kama Bukavu Muslim Relief. Unasikia? Tuko tu watu hao wawili, wanamemba tulikuwa tu ni wawili tu, mimi na wana Sudi Shabani. Na ndio tukaja nikaja nikapewa, kakabidhiwa pesa. Baada ya kukabidhiwa pesa nikaja na hizo pesa nikajenga shule ya Nidunga. Baada ya hapo ndo ikaja sasa swala la nani? Swala la nani? Al Imdaad. Al Imdaad haikujenga Nidunga. Nidunga ilijengwa na pesa za kutoka Pakistan. Unasikia? Kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Yusuf. Yusuf Khan. Unasikia? Ndio mwenyewe alileta pesa za kujenga Nidunga. Nani Congo Islamic Relief imekuja kuundwa nyuma ya Bukavu Islamic Relief, ambacho ni chama chenye tulikuwa sisi watu wawili, mimi na Sudi, na huyo mwenyewe alimtaja kama ndio diplomatic. Alikuja kumtafuta akaonana na yeye Sudi Shabani pamoja na Tuna. Ni uongo, kwa sababu tulionana mimi na yule na Sudi Shabani tulikuwa naye Kigali kabla hata hatujaunda Congo Islamic Relief.
Nadhani hapa ni patamu ambako lazima kila mmoja aweke comment yake. Ndugu yangu Muislamu, naamini kwamba ondoa unafiki katika moyo wako, unatupenda na unahitaji tukupe majibu kuhusiana na hili ambalo tunalolizungumzia. Ila kabla hatujafika huko, nikuombe subscribe yako kwa ajili ya Mungu na Mtume, like yako, comment yako, niambie kilichokuwa ndani ya moyo wako, nipate kujua namna gani nitazidi kuuliza wazee wetu watupe picha, tuelewe Uislamu wetu katika jamii yetu hii hapa Bukavu. Unajua Uislamu tuko wachache sana, tuko wadogo sana. Fitina ambayo tunataka tukajengeana haitusaidie kwa kuendelea mbele, bali tatufanya kubomoka na kutokuendelesha maendeleo yetu. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, tuungane katika umoja ili kwamba tutangaze kalima tauhidi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na mzee, kwa umbalimbali na hapo nataka sasa nielewe hospitali hii ya Al Imdaad ambayo leo niko kwenye ofisi yenu hapo, na nimesikia habari ya wanafunzi kwenda ilikuwa ni kabla ya Siro kuwepo. Mbona kuna malalamiko ya Siro inazungumzia kupatikana hospitali hii ya Al Imdaad? Imekuwa kwaje wewe kama vile ulikuwa mwanamemba wa Siro, tena leo uko mwanamemba wa Al Imdaad, inakuwaje Siro ipatikane katika jengo hili la Al Imdaad?
Siro haiwezi kupatikanika katika jengo hili la Al Imdaad. Siro ni taasisi yenyewe ambayo mimi ndio niliiunda. Mimi ndio niliibuni na nikaita Congo Islamic Relief Organization. Lakini makusudio wa hii taasisi ya Al Imdaad ya Congo Islamic Relief, makusudio yake ilikuwa ni kusaidia Al Imdaad Foundation iweze kujenga hospitali yake hapa katika mji wa Kongo na kuendeleza shughuli zingine ambazo watu wote wa Bukavu na pembezoni mwa Bukavu Wana, na maprovinsi zingine kama Nord Kivu, meme Manyema wanaona matunda ya Al Imdaad Foundation ambayo yakifanyika kwa muda huu ambao tuko nao mpaka sasa.
Yaani ni kusema kwamba Siro ilikuwa kama vile ni wastadi kama vile wasimamizi kwa kusaidia Al Imdaad kujenga hospitali hii hapa.
Ndivyo ilivyo, na nazo barua za kuonyesha kama ni kuwa nani Congo Islamic Relief itasaidia ujenzi kujenga ili hii project ya kujenga hii polikliniki ifanikiwe, lakini sio kusema kama inajenga kama mali yake, hapana.
Naam, na katika hilo ili tuelewe kwamba Siro imo ama haimo, nadhani mlifanya ufunguzi wa hospitali, na wakati mmefanya ufunguzi wa hospitali na Siro ambayo ilikuwa kama vile stadi wa ujenzi wa hospitali, walikuwa katika kitengo gani siku hiyo ambayo mmefanya ufunguzi?
Wakati tunafanya ufunguzi sisi kama vile wenyeji Congo Islamic Relief, kama vile wenyeji tulipokea ile organization ya kutoka South Africa ambayo ilikuja kuangalia hospitali yao na kila kitu, na ikahakikisha kuitisha ambassador wa Afrika Kusini ambayo alikuwa anaishi Kinshasa, ili aweze kuparticipate katika kufanya uzinduzi wa hii hospitali. Na pinde tulipofanya uzinduzi wa hii hospitali, kulikuwepo governor, vice governor wa province ya Sud Kivu na wa autorite wengi lokali walikuwa hapa, na wananchi wa hii quartier wote walikuwa hapa kuja kushuhudia uzinduzi wa hii hospitali ambayo imejengwa hapa kwa ajili ya manufaa ya wananchi ambao wanaishi hapa pembezoni na wengine wanaishi mbali na hapa.
Naam mzee, kabla ya kuweka nanga kwenye hili swali kuna kitu moja nimekikumbuka kichwani, kwa sababu unazungumzia kwamba Siro ilikuwa ni kama vile wastadi katika ujenzi wa kuwasaidia taasisi la Al Imdaad kukamilisha hospitali hii hapa, lakini tungetaka tufahamu, je, Al Imdaad yenyewe ilijileta kwa kuja hapa au mliandikia barua nyinyi?
Al Imdaad Foundation kwa kuja hapa sikuandikia barua, isipokuwa mimi ndio nilikuwa naongea nao. Mimi ndio nilikuwa naongea nao, walikuwa ni marafiki zangu tangu 2004 kabla hata Siro haijaasisiwa. Unasikia? Kwa hiyo walikuja hapa kwa communication ya mdomo. Hapo hapo ilikuwa hii communication ya mdomo ilikuwa supported na huyo diplomatic wenyewe alimtaja kama alikujaga hapa kuja kutafuta wa intellectual. Wakati huyo jamaa alikuwa yuko Afrika Kusini, kwa hiyo akaniunga moja kwa moja kwenye simu wakati alikuwa kule, wakamwambia kama huyu sio mgeni kwetu, ni mtu ambaye tunamjua na tuko na barua zake nyingi sana ambayo alikuwa anatuandikia ili kuweza kwenda kufanikisha kujenga hospitali katika kule sidi ya nani Sud Kivu na kufanya miradi mingine mingine ambao ndio hivi leo inaonekana miradi mingi sana Congo Islamic nani Al Imdaad Foundation iko inafanya katika mji wa Bukavu na katika nchi nzima ya Kongo.
Naam, nifanye kama kuegemea sehemu fulani kidogo ili tupate mwangaza zaidi mzee wangu. Pengine labda watu wa Siro watasema kwamba ni wao waliandika kwa sababu we mwenyewe ulikuwa ni mwanamemba wa Siro, au labda maongezi ya hospitali ulifanya kabla ya kujenga hospitali, ulifanya kabla ya kuwa na taasisi ya Siro, ndo likaja likapasishwa na Siro ipo au vipi?
Hapana, wakati mimi nilivyokuwa naongea na watu niliwaambia kama niko na association, niko na ONG yangu. Unasikia? Baada ya kuambia kama niko na ONG yangu, wakati walivyokuja sasa, walifika, wanafika Kigali, wakanipigia simu kama wako njiani wanakuja. Wakafika hapa Kamembe, bahati mbaya katika ule wakati wakakuta nani boda imeshafungwa, ikabidi walale pale. Kesho yake mimi nikaenda nikawapokea. Siku ya kwanza niliondoka nikamchukua Sudi Shabani kwenda kuwapokea. Hakuna ONG hapo. Hapo hakuna association ya Siro ya existe. Hapa haiko. Hapo tulikuwa tuna ile Bukavu Muslim, Bukavu Islamic Relief. Nikaita Sudi tukaenda kuwapokea ku frontier, bahati mbaya ikawa walichelewa, boda ikafungwa. Siku ya pili tukaenda nao, ndio na yeye tuna tena akatufuata. Tukaenda kule tukawapokea wale wageni, tukaja nao. Baada ya kufika nao tukaenda nao mpaka kwa residence.
Pale kwa residence ndio sasa jina la Congo Islamic Relief mimi nalitamka. Wakati wananiuliza sasa association yako jina lake ni jina gani? Nikasema kama association yangu jina lake ni Congo Islamic Relief. Hapo ndio tuliunda na ni Congo Islamic Relief hapo.
Naam, kwa hiyo nadhani jawabu hilo kila mmoja atalifanyia utafiti wake, kwa sababu kila mtu ana masikio, lakini tunasikia utofauti. Lakini pamoja na yote tunakwenda pale ambako mlikuwa mnafanya inauguration ya hospitali. Tulitaka tufahamu baada ya kukamilisha hili jambo funguo, kwa sababu najua kwenye Siro kulikuwa president, kulikuwa katibu, sijui kulikuwa mshauri, ili kuonekana tujue kwamba hii hospitali ilikuwa ni ya Al-Imdaad taasisi yenyewe au ilikabidhi Siro. Je, waliwapa funguo kama wanamemba wa Siro au walimpa mtu private?
Mimi nafikiri ilikuwa mwazi. Funguo nilikabidhiwa mimi kwa sababu mimi ndio mwakilishi ambao nilikuwa nafahamika na Al-Imdaad Foundation. Kwa hiyo wakati tulipokuwa seremoni inafanyika kidogo, mimi nilikuwa nimetoka nimekaa pembeni kidogo, nilikuwa na shughuli zingine pembeni pembeni. Wakati ulipofika muda sasa wa kutafuta kukabidhiwa nani funguo, yeye secretary general wa Congo Islamic Relief alikuwa yuko pale na wengine wengine kama vile kina Maulidi Senga walikuwa wako pale, unasikia. Lakini mwenyewe ambaye alikuwa ni mkubwa wa ile delegation ambayo ilikuja katika kuweza kuja kufanya inauguration, uzinduzi wa hii hospitali, walikuja kunitafuta mpaka kwenye ambako mimi nilikuwa. Nikaja nikawekwa pale, funguo ikapewa nani ambassador wa Afrika Kusini. Kisha ambassador wa Afrika Kusini akakamata funguo akampatia governor wa province ya Sud Kivu. Kisha governor wa province ya Sud Kivu akakamata funguo akanipatia mimi, akanikabidhi mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mdhamini wa Al-Imdaad Foundation ambaye ninaaminika, hawamjui mtu mwingine hapa Bukavu isipokuwa alikuwa ananifahamia ndio mimi tu basi.
Naam mzee, na hapo mlikuwa mnavaa jezi ya Siro au mlikuwa mnavaa jezi ya Al-Imdaad?
Siro haikuwa na nembo yoyote katika kuvaa nguo yake isipokuwa mimi ambayo nilikabidhiwa funguo ya hospitali. Nafikiri hata kwenye picha hii hapa unaweza kuona, kwenye picha hii hapa unaweza kuniona pale Haji Juma Mkoko yuko pale na nimevaa nani jile ya Al-Imdaad Foundation.
Naam, asante na nazidi kuangalia na kukagua, namuona mzee wetu Alhaji Juma Mkoko ili kuna ni nadhani unaona picha hii hapa, nitakuja kuonesha nao vizuri inshallah. Wako hapa kikosi cha Al-Imdaad pamoja na nembo yao kwenye hospital hapo. Nadhani kwamba nitakuja kuonesha vizuri na utaangalia sawa sawa. Naam. Mzee, ila kwa kumalizia, kutokana na jambo hili lisitukulie muda mrefu, na ni jambo ambalo hatulitengeneze kwa husda au kwa chuki. Tulitaka tuweze kufahamu hiyo hospitali ambayo iko hapa katika mji wetu. Tumepata maelezo ya kina katika hili, lakini naweza nikawa nimesikia upande wangu mimi mwenyewe binafsi, lakini utarajie kwamba panaweza pakaja masuala mengine, na ikiwa watu watataka kuuliza, je, unaweza ukaja tu, kunaweza tukaja tena ukawapa majibu katika kile ambacho watoka kama comment yao?
Hakuna matatizo yote. Mwenyewe atakayetaja, atakayefanya comment ama atakayependa aelewe zaidi, mimi niko tayari kwa kuweza kumjibia kwa njia ya private. Anaweza kuja kuniona na nikaweza kumpatia information nyingi zaidi, paske katika television hauwezi kueleza kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvieleza kwenye television kila kitu.
Naam, kuna kwa kumaliza pointi hili, kuna swali moja ambalo nilikuwa nalo kwa mzee wetu Sudi nilipokuwa naongea naye kuhusiana na habari ya hospitali ya hii ya Al-Imdaad, nikamuuliza kwamba imepatikanaje Siro humo ndani, ila nikatengeneza ulizo limoja nikamwambia hivi, kama mzee Mkoko amekuwa na uwezo wa kulisimamia hili jambo, ni unadhani kwamba ni kitu gani kinaweza kuwa kinamsukuma mpaka yeye awe na uwezo wa kufuatilia hili jambo? Kwa sababu kuna sheria ya nchi ipo, na hauwezi ukajenga kitu kikubwa hapa na hauna ruhusa yoyote ile. Akaambia hili swali lazima nikuulize wewe binafsi kutokana na hiyo. Na la pili ni kuhusikana ikiwa Siro haihusiki katika hili jambo, Nikauliza document iko wapi, nao wakasema nitakuuliza. Katika haya maswali mawili nataka uniambie ni kipi ambacho kimekupa mbavu, nguvu ya kufanya hili jambo kwa kujiamini, na document zinamilikiwa wapi?
Mimi nafikiri hili swali yeye ndugu Sudi Shabani amekwepa, alikwepa namna kuweza kulijibu, lakini yeye mwenyewe binafsi anajua kama mtu ambaye yuko na hizo document ni yeye mwenyewe Tuna Hussein ndio mwenye hizo document, ndio yuko nazo. Kwa hiyo yeye alijaribu kukwepa kwa sababu anajua kama pengine anaficha siri fulani, baadaye huko asije akakuta kama amesema uongo.
Na hapo watu wanaweza wakauliza, nisaidie watu kabla hawajaweka comment yao, wanaweza wakauliza sasa imekuwaje yeye ambaye si mhusika wa Al-Imdaad awe na zile document?
Document ambazo yuko nazo yeye si document halisi, si document halisi, ni document ambazo zilikuwa ni document za ujanja za kutaka kudhulumu haki ya watu, na ndizo document yuko nazo.
Naam, inshallah nadhani watazamaji tusizame sana kwenye pointi hili, ila niseme kwamba ikiwa unaweza kawa na comment yako kutokana na pointi hili, tutalichambua kwenye comment, alafu utatuambia tuone tunapitaje katika haya mambo, ili tena kuja kurejea kwa wazee wetu, maana tunao nao katika mji na tuna haki ya kuja kuwauliza ili tufahamu ili jambo linatuhusu ama halituhusu. Na mzee wangu, kwa mwisho kuna jambo ambalo umelizungumzia kutokana na hiyo hospitali ya Al Imdaad kwamba sio mali ya umma wa Kiislamu, lakini ni mali ya jamii, tuseme kama vile wasiokuwa Waislamu na wale ambao ni Waislamu wasiojiweza, ndo Al Imdaad na wajengea kama vile kitu cha msaada kwao kuwasaidia. Naam, lakini kwa kwenda mbalimbali nyumbani hapo tunaona kuna madrasa ambayo inaandika madrasa tu Al Imdadia kama sijakosea, na watu wanataka wafahamu hii madrasa yenye kuwa pale inaonekana inaendana na jina ya taasisi ya hospitali ya Al Imdaad. Watu wanauliza hiyo madrasa ni ya Waislamu au ni ya private ya mtu binafsi?
Madrasa kama jinsi tunavyoelezea, madrasa ni kitengo, ni moja ya kitengo cha Al Imdaad Foundation. Na kama ile madrasa iko pale nyumbani, ni kusema kama ilijengwa pale kwa ajili ya kuweza kufundisha watoto wa Kiislamu dini yao ya Kiislamu na kuweza kupata walimu ambao watakaopatikana kutoka pale, wanaweza kutembea sehemu mbalimbali na wakawa maimamu na wakawa mashehe na kadhalika.
Naam, yani ni kusema kwa mtu mwenye kuwa na dhana kwamba ni mali ya umma, unamwambia aje aweke kwenye kichwa ama afute kwenye kichwa?
Mimi nafikiri labda afute kabisa kwenye kichwa. Sio mali ya umma. Sio mali ya umma, ni mali ya Al Imdaad Foundation. Na kama iko pale nyumbani, ni kusema sisi wenyewe wenye nyumba yetu, wenye kiwanja chetu, tuliona na sisi vile vile sadaka jaria ibakie pale, iendelee hata kama sisi tutakuwa hatupo, kwa sababu ni taasisi. Taasisi inakuwaga inaenda, huyu akitoka mwingine anaendelesha, huyu akitoka mwingine anaendelesha. Kwa hiyo ni taasisi ambayo iko na watu wake maalum, sio ya umma kama jinsi watu wanavyoelewa. Yeah.
Naam, yani kwa ufupi ni kusema kwamba ikiwa mwewe mnaweza kuwa mmetoka katika madaraka, kwa sababu ni vitu viwili vinatenganisha mtu na kitu chake, kusafiri au kufa. Na Waislamu ile tunaliamini kwamba lipo baina yetu, tunaweza tukafa leo na kesho tunaweza tukaondoka duniani. Ni kusema kwamba mfano ikitokea umefariki, Waislamu hawana haki ya kuja kudeklare kwamba mali yao iko pale.
Hili ni swala la taasisi ya Al Imdaad Foundation. Taasisi ya Al Imdaad Foundation yenyewe ina mipangilio yake, kwa sababu kila association, kila organisation ambayo inakuwa ni non profit organization ambayo iko nje ya serikali inakuwaga na mipangilio yake, inakuwaga na ile wanaita reglement d'ordre intérieur. Mle reglement d'ordre intérieur ni sheria ambayo inakuwa iko pale, inaelezea ukao kutakuwa kitu fulani tutafanya hivi, ukao kitakuwa kitu fulani tutafanya hivi. Kwa hiyo ikiwa kama labda mimi sipo ama mwanangu hayupo, ile Al Imdaad Foundation Ile taasisi ya Al Imdaad Foundation ndio inajua itafuata sheria zake ambazo ziko ambazo zinazoiendesha ile organization, taasisi ya Al Imdaad Foundation.
Naam, mzee wangu, hapo nadhani tunaenda vizuri, lakini kuna kaswali kanyongeza kafupi sana. Ni kwa nini basi madrasa ya Al Imdaad Foundation imewekwa pale nyumbani kwako?
Imewekwa pale nyumbani kwangu, kwanza ni guarantee. Kwanza ni guarantee, na mimi mwenyewe mwenye nyumba nilipenda nipate na mimi zile sadaka jaria, kwa sababu kitu kikiwa nyumbani kwangu, ile madrasa ikadumu, mimi nitakuwa naendelea kupata thawabu hata kama nitakapokuwa nimekishafariki.
Naam, nadhani mpendwa mtazamaji, tunafika kwenye ukomo wa kipindi chetu, na comment yako kama tulivyokuomba toka mwanzoni ni jambo muhimu sana ambalo litatusaidia kuweza kuendesha mambo yetu haya. Lakini kipengele chetu kilikuwa kinazungumzia hospitali ya Al Imdaad tuifahamu. Lakini hapo nilikuwa nataka nimalizie kwa swali la mwisho, nimuulize mzee wangu, ni Waislamu wangapi na Wakristo wangapi hapa wamefaidika katika hii hospitali?
Hapa kwa ujumla tuna familia karibu 500 ambazo zinatunzwa hapa bure. Tunatunza si tu wazee wenyewe wasiojiweza kabisa, tunatunza mayatima, tunatunza wa vulnerable. Hao ndio watu ambao wana beneficie matunzo bure hapa. Nafikiri vile vile na wewe vile vile ni mmoja ambaye unakuaga vile vile unakuja hapo na beneficie ile matunzo ya bure kutokana na hali yako. Unasikia? Sidhani kama ninasema uongo. Kama ningekuwa nasema uongo basi wewe peke utanasikia, utaniambia kama Haji Mkoko hapo anasema uongo, mimi situnzagi hapa bure.
Kweli mimi natunzwa bure, yaani niko fieri na hospitali hii, na ndio maana nimependelea watu waje waifahamu vizuri, na ni moja katika matangazo yetu tunayofanya kuonyesha kwamba tuna hospitali ambayo inahudumia watu bure, wanaosimamia ni Waislamu, na kweli sisi wenyewe tuko beneficiary katika hilo, na hatuwezi tukawa wasema uongo katika hilo. Na neno lako la mwisho mzee wetu kwa kuiambia DUG TV, unaiambia kitu gani?
Mimi nilipenda kuiambia DUG TV kusema kama Congo Islamic Relief ni ONG, lakini mpaka sasa imebakia ni ONG tu ya mfukoni, kwa sababu ni ONG kwanza haina document. Leo tuna miaka karibu 16 tangu hiyo ONG Congo Islamic Relief iundwe, haina Assemblée Générale yote ambayo ishafanyika katika miaka hiyo 16. Vile vile ONG inakuwaga na roho. Roho ya ONG ni règlement d'ordre intérieur, sheria ndio inakuwaga roho ya ONG. Roho ya ONG inasema hivi: ikienea miezi 3 kabla hujatoa cotisation yenyewe ambayo iliandikwa, maana moja kwa moja directement unakuwa umeshatoka katika ile organisation. Sasa mpaka leo tuna miaka 16, hakuna hata mtu mmoja alishatoa pesa zake za kusema kama hii ndio pesa zake ya cotisation ya chama. Kwa hiyo ina maana kama hicho chama hakiexiste tena, ni chama ambacho kimekwisha kufa, na ni chama chenyewe hakiwezi kudai kitu chochote kile.
Naam, nadhani wanamemba wa ONG ya Siro kama wanatusikia tayari watakuwa na jambo ambalo wanalitafakari. Lakini mzee, vile vile tukisema wanamemba wa Siro tutakuwa tunakutaja nao vile vile ndani, sababu hawajatuambia kama ulidemisiona kwenye grupi hilo au ni aje?
Hapana, kitu kikisha kufa kinakufa tu. Hakuna tena maana ya kusema kama utademissione ama utafanya namna gani. Hakipo. Kwangu mimi naona, najua kama hakipo, na kama watu wanakitaja wanataja tu ni jina, lakini hakipo.
Basi nadhani ndugu yangu mtazamaji, tutosheke na hayo. Ni kuombe subscribe yako, comment yako, na natamani na nakuomba tena sana usifunge simu yako kabla hujaweka comment yako ya mwisho. Like yako ni moja la jambo litakalotufanya sisi kwenda mbele. Malengo yetu na maksadi ni kutaka kuifahamisha jamii na kuwahabaria matokeo ya ulimwengu. Na sisi DUG TV tumesema kwamba tutajitoa hatua kwa hatua. Ikiwa utatuhitaji tukuje kwa jambo lako, maana hatumjie mtu kwa ghafla. Kwanza mwenyewe unatuhitaji, kwa sababu mambo ya media kama tulivyosema katika video yetu ya mwanzo, ninaomba kwanza kujipanga, sio tu kujisikia uongee na ukaongea, pengine unaweza kuongea utumbo yasiyoeleweka. Kwa hiyo mimi ni Upanga wa Radi, nilikuwa naye Alhaji Juma Mkoko Ambaye tumekuzungumzia matokeo ya hospitali ya Al Imdadi. Tukutane nawe katika kipengele chetu kingine cha DUG TV1 Miski ya Roho. Unachomokaje? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.